Nataka niseme asante kwenu nyote, karibu tena. Niliongea habari za kupambana masaa ya usiku, masaa ya kurejesha nyota zetu, masaa ya kuchukua hatima zetu, masaa ambayo ni masaa ya kusababisha siku iweze kwenda tofauti, siku iweze kwenda vizuri. Basi inabidi yale masaa uweze kuyatumia sawa sawa, uweze kuyatumia vilivyo, uweze kuyatumia vizuri. Maombolezo 2:19, unaona Bwana vile anaita, anasema inuka asubuhi na mapema ulalamike, uongee na yeye habari za watoto wako, habari za miji, habari za maisha yako, ulalamike asubuhi na mapema. Mwanzo 19 mstari wa 17, Bwana anaongea habari za Sodoma na Gomora. Ilifanyika usiku wa manane, ule ndio usiku ambao aweza kuokoa mtu huyu Lutu. Lutu aliokolewa usiku wa manane, akaambiwa jiponye nafsi zako. Unaweza ukageuza usiku ukawa vita, ukawa vita vyako vya kupatia ushindi. Mwanzo 28 mstari wa 19, tunaona Mungu vile anafanya hilo wakati ambapo anaongea na mtumishi wake Yakobo. Yakobo anaamka asubuhi na mapema, alafu akapaka lile jiwe, akalimwagia mafuta, akalipaka. Kile kitendo alikifanya usiku wa manane, na ladha ilionekana pale. Kwa sababu jamaa akaona hapa Mungu yupo. Sasa usiku ule wa manane ni usiku mzuri wa vita. Katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 29 mpaka 30, Bwana anamwambia Musa, amka asubuhi na mapema, nenda katika mto. Farao anakuja pale katika mto yule kutoa dhabihu zake kwa ajili ya madhabahu pale. Nenda kaharibu hiyo madhabahu, ilikuwa ndio inabeba wale wana wa Israeli. Alienda kusambaratisha hiyo madhabahu ili masaa ya alfajiri, ili isiwe na uwezo tena kunena katika maisha ya wana wa Israeli. Na kuambia tu, ili ni jambo ambalo kila mmoja wenu ambaye anataka kuona mabadiliko, recipe ise na peana, lazima uweze kuvunja hii barrier ya kusema ni usiku, ama kwa nini usiku, ama mbona watu wasione, ama nini. Uelewe kwamba ni wewe na maisha yako. Hiyo masaa ya usiku unaweza kusema ni kwa nini hayo masaa? Hayo masaa ndio madhabahu hujengwa kinyume na watu. Hayo masaa ndio madhabahu huwekwa kinyume na watu wa Mungu. Kutoka 8 mstari wa 20 unasoma pale, unaona vile masaa yale ya usiku, yale masaa vile Farao aliweza kusababisha yale masaa ya usiku kuweza kuweka miungu yake katika madhabahu yale mabaya. Haya ndiyo masaa ambayo hatima za watu na nyota zinaibiwa. Hatima za watu na nyota zinaibiwa. Nasoma katika Ayubu 34 mstari wa 20, na uangalie pia katika Ayubu 36 mstari wa 20. Utaona vile mambo ya watu huharibiwa katika hiyo masaa. Biblia inasema usiutamani usiku, wakati watu huondolewa katika nafasi yao. Pia wanaharibiwa, wanauawa, wanakufa. Usiutamani ule usiku wa manane, wakati watu wanaondolewa katika nafasi zao. Wengi wamepoteza kazi, wengi wamepoteza ndoa, wengi wamepoteza opportunity, milango mizuri kutokana na hii masaa ya usiku, ya kwamba wewe unalala lakini adui ako kazini, ako kazini, anafanya kinyume na wewe, anaharibu mikakati yako. Laiti ungelijua hiyo masaa ndio masaa ambayo utainuka na maombi yako, utainuka na huduma zako, utainuka na imani yako, na uone mabadiliko Katika maisha. Maombi ya kufunga ni maombi ya dhabihu. Maombi ya kukesha ni maombi ya dhabihu. Maombi ya usiku wa manane ni maombi ya dhabihu. Maombi ya alfajiri ni maombi ya dhabihu. Na ukiongeza matendo yale ambayo huwa nafundisha kwa maneno, mnaweza kutenda katika jina la Yesu, na pia kwa matendo unachukua kitu, kama ni maji unaombea, kama ni chumvi unaomba nayo, kama ni chochote kile ambacho Mungu kwa Roho wake amekuongoza, basi ukifanya usiku wa manane mabadiliko utayaona. Asante kwa kunitazama na asante kwa kunisikiza. Najua yuko Mungu wa mbinguni atakayekutetea, na wako watu watakaosikia wimbo wako wakamwamini Mungu na wakaokoka. Ubarikiwe, tukutane na wewe mtu wa Mungu katika video inayokuja tena. Asante. Naitwa Daktari Wilson Tayo. Karibu.